Member. Amesema mzuri sana ati Edwin Sifuna, Babu Owino, James Aggrey Orengo ni project ya Sifuna ya Uhuru, ni project ya Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni former president. Mimi nataka kuinform member namna hii, kama Sifuna na Babu Owino ni project ya Uhuru Kenyatta, pia hii side ingine hii ya two term project Gladys Wanga Oburu pia ni project ya Ruto. Sasa tunaenda sare.
Sasa ameshasema, unajua naye uzuri ni hii. Nataka niwaulize, nataka niseme hivi, nataka niseme hivi. Unajua kujibu swali ya Nuru ni kama yani haujui chenye unafanya, na mimi siwezi jibu hiyo swali. Kwa sababu gani? Same same Uhuru Kenyatta is the same same person alikuwa anapasua ODM Raila akiwa hai. Yeye ndo alitoa nani? Yeye ndo alitoa Ababu Namwamba kwa ODM. Is the same same Uhuru amerudi amerepeat same same kosa, anatoa Sifuna ndani ya ODM. Uhuru anataka nini na ODM? Anataka nini na ODM? Wacha niwaambie, Uhuru amekuwa 10 good years, 10 good years in leadership. Amesaidia watu wa Nyanza na watu na Waluhya, amewasaidia. Kama reli ya SGR ilifika wapi? Ilifika wapi? Naivasha. Naivasha ni kwa Wakikuyu. Pale Mluhya mgani ana benefit, pale Mjaluo mgani ana benefit, pale Mnandi mgani ana benefit. Bwana, mwache kutubeba mafala. We are learned. Nasikia, we are learned. Waluhya na Wajaluo wanafanywa slave, wanafanywa wakuwe mashamba boy, wanafanywa wakuwe mamaid, wanafanywa waku... Wacha niwaambie Kenyans, sijui nani amewaroga, sijui nani Wakikuyu ndo wanawafanya, unaona? Na wacha niwaambie sasa, mimi nawaambia, mimi nasema ukweli. Unaona mwenye anaenda kuinamia Mkikuyu anatumika kama daraja ya kurudisha Mkikuyu uongozini. Kwa sababu ya njaa wanaenda wanadanganywa na Wakikuyu. Mimi heart of the lion, mtoto wa former Jeshu, I can't be lied. Siwezi. I will stand with my stand. Nitasimama na msimamo wangu. Na mimi nasema nikimaliza, Mr. Speaker, nataka nimalize hivi. Nataka nimalize hivi. Nataka nimalize hivi. Mimi ni mwanabusia. Mimi ni mwanabusia. Ninasema hivi. Mimi ni mwanabusia. Saa hii Secretary General mwenye acting Secretary General ni Catherine Omanyo. Na sasa Secretary General mwenye anakuja ni Ababu Namwamba. Na mimi nasema hivi, sisi wanabusia tuko na akili na tunaangalia mahali tunaenda, we are focusing. Sisi hatuko about usangwenya, tuko about kufocus. Thank you.
Historia ya ODM ni historia refu sana, na ukiwasikia kwa jukwaa ya siasa wanakwambia ni historia yenye iko na miaka 20 na 25 kwenda juu, na ukweli historia ya ODM ina miaka 25. Lakini hebu jiulize, hii historia ya ODM ni kama inajirudia, mahali ilianza ndio iko sasa leo. Ukiangalia ODM ilianza ikiwa movement, na hii movement ililetwa baada ya katiba ya 205. Ambao walikuwa wanapigania katiba ya 205 walikuwa wanataka mabadiliko ya nchi yetu. Baadaye wakaitengeneza kama political party. Kwa hiyo political party wakaweka Raila Odinga akiwa hapo, Kalonzo Musyoka akiwa hapo kwa hiyo ODM. Kitu yenye imefanyika Mombasa leo ilifanyika hiyo miaka 20 na kitu iliyofanyika. Wakaenda Tononoka. Walipoenda Tononoka kulikuwa na kutokuwa na makubaliano. Mmoja anataka delegate wa endorse presidential candidate na wengine wanataka popular vote i endorse presidential candidate. Walipobaki kwenda Tononoka, Raila akaenda na wale wengi, akaenda na popular ambao ndio walirudi kumuendorse baadaye kwa hiyo ODM ingine. Leo kuna ODM mara mbili, kuna yenye inaongelea delegate na kuna yenye inaongelea popular. Yenye iko na popular people unajua ni gani, yenye inaongelea delegate unajua ni gani. Mr. Speaker, leo hawa wananchi wengi 80% ya wale watu wako ODM wako na Sifuna. Over 80% ya wale watu wako na ODM wako na Sifuna. Mr. Speaker, kabla
Order, tusikize swali moja.
Mr. Speaker, niko na swali. Huyu amesema vizuri, member amesema 80% of ODM members wako na Sifuna. Ukweli uongo? Swali yangu ni moja. Ni region gani ilikuwa kwa ODM damu kivyako? Na namba 2, hizi region zimeenda na Sifuna ama zimebaki na mzee?
sasa, Mr. Speaker, ODM kama political party imekuwa na 3 regions. Sawa? Tukiondoa Nairobi imekuwa na 3 regions. Moja ni Coast Region, Mr. Speaker. Ingine ni Western na Nyanza, Mr. Speaker. Hiyo Western na Nyanza, Mr. Speaker, leo Western karibu 100%, labda mtu mmoja mmoja mwenye huwezi piga hesabu yake kama wazimu ndio amebaki kwa Oburu. Sababu ya mimi kusema ODM karibu 80, karibu 80% iko na Sifuna, Mr. Speaker. Leo nimefuata siasa yenye Sifuna amefanya, Mr. Speaker. Sikuwahi realize, Mr. Speaker, Sifuna anaweza mobilize watu bila kuwapea pesa, kwa hiari kujitokeza Mombasa, watu wakajaa kiwanja mzima, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hao ndio watu organic wenye leo hawafanyi mobilization na wabunge, wenye wabunge 68 wako na Oburu na bado wanashindwa kumobilize kiwango kama hiyo, Mr. Speaker.
Mwalimu, one term na one term.
Mr. Speaker, nikimalizia, Mr. Speaker, mimi nikimalizia, wale watu wametokea leo Mombasa sio Waluhya. Mr. Speaker, wale watu wametokea leo Mombasa si Wajaluo. Wale watu wametokea leo Mombasa sio Wakikuyu, ni watu wa pwani. Na hao watu wa pwani ilikuwa ngome kubwa sana ya Raila Odinga. Mr. Speaker,
Order, members. Tulichukua swali moja.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Speaker,
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Na hii ndio swali ya mwisho.
Mr. Speaker, tuache kudanganyana hapa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, member mwenye kwa floor naweza kuhesabia watu 200 wenye wametoka Nairobi saa hii, wenye toka jana, wenye walilipwa wakaenda bwana. Hapa nikuhesabie, Kidero ni mtu wa Mombasa. Songa Songa ni mtu wa Mombasa. Wacheni kutupima bwana. Njoroge anaongea mambo ya ODM ya nini bwana?
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Njoroge na ODM aje?
Order, malize.
Mr. Speaker, watu weka
Order, members. Sergeants, mko wapi?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, unaona hakuna kitu inakuwaga yenye iko na madhara kama mtu aandae harusi alafu aambiwe makanika wa gari yake ni kama amegonjeka na gari haikuwa sawa. Leo kwa ODM ni kama Sifuna ni mgonjwa, na walikuwa wamejipanga kuenda na hiyo gari kuenda harusi, na kuna uwezekano hiyo gari ikose kutengenezeka, hiyo harusi wanaenda ikose kutimia. Mr. Speaker, mimi namalizia nikiwaambia hivi, unaona wale watu wamekuwa leo Tononoka, kama hata wametoka Nairobi, wametoka Nairobi na mapenzi ya Sifuna. Na mimi ninakuhakikishia hivi, Mr. Speaker, Mimi ninakuhakikishia hivi, watu wamekuwa wakisema lazima ukuwe na pesa ndio upate power. Leo mimi ninakuhakikishia hivi, Sifuna ndio anakuwa mtu wa kwanza maskini. Kama atakuwa na bendera ya kwanza kama rais, atakuwa na bendera ya pili kama deputy president.
Majina naitwa Siburi Jakosele. Kienda kila mahali ni Siburi Jakosele. Mimi nasema hivi, mimi ni tutam. Number one, ukiangalia Orengo, Babu, Sifuna na wale wanawafuata wote confused. Swali, reason ni number one. Hao wote hawana chama. Wakiona makende yao imejaa, si watoke watengeneze chama yao. Certificate ni Oburu Odinga ndo wako nayo. Hao wote ni wakora waende. Number two, mimi mpaka leo bado nasema ni two term. Kwa sababu mtu anasimama hapa bado anasema oh Uhuru, oh Uhuru. Kwani Uhuru alitengeneza nini kutoka hapa milimani kuenda Nyanza, Western, Northeastern na Coast? Hakuna hata moja. Hizi superhighway zote alitengeneza zote zimeisha wapi? Hapa Central. SGR ametoa Mombasa imeisha wapi? Naivasha kwao. Thika Superhighway ametoa Nairobi amefikisha wapi? Kwao. Sasa kuna kitu Uhuru amesaidia nayo Kenya. Akwende kabisa. Number 3. SGR imefika kwao Naivasha. Number 3. Wale wanasema Oburu hana nguvu. Kwani we hiyo nguvu unatafuta ni gani? Ni ya stima. Number 1. Mahali Oburu wako. Oburu wako na akili kuongoza hiyo chama. Na hiyo ndo ODM. Na ukiona Oburu akisimama, jua ODM imesimama. Hao wengine wote ukisikia wakiongea mara ora Raila alikufa, wachini Raila pumzike polepole. Bwana, kujeni na ajenda. Wachani hii safari ya oh, Ruto one term, aende wapi? Na wewe unakuja kujenga nini? Ukisikia mpaka Sifuna leo akisimama anasema oh, Ruto one term. Ako tuna ajenda ngapi? Kama Gachagua, wote wameoa milima Kenya waende. Asante.
Pea hii nafasi ili nichangie hii mada yenye iko hapa. Kwa majina naitwa Michael Ogutu kutoka Kasipul constituency. Mimi naongea kuhusu mada ambayo imeletwa hapa, hii ya chama ya ODM. Nataka niambie hao watu wanajiita Wajaluo. Mimi pia ni Mjaluo, lakini mimi sina ukabila. Mimi ni Mjaluo mwenye anatumia akili yake kuangalia vile Kenya inaendelea. Sina ukabila ndani yangu. ODM ilikuwa ya Wakenya wote, iwe Western, iwe Mombasa, iwe Ukambani, iwe West, iwe Mount Kenya. ODM ilikuwa ya Wakenya wote. Sasa hii ODM imegeuka, imekuwa Wajaluo. Wajaluo wameanza kufukuza kabila wengine kwa hii ODM. Sisi pia kama mmeamua kuwafukuza, sisi pia tutaenda na hao wenye mnawafukuza. Ile kitu ambayo tunasema ni moja. Kenya lazima tutetee wananchi ambaye wanateseka kulingana na maisha ambaye tuko nayo saa hii. Mimi nikiwa hapa, Ruto amechukua uongozi saa hii ni 3 years. 17 billion imeshatumika hapa State House. 17 billion within 3 years ishatumika hapa State House. Sitakubali pesa yangu inikatwe tax, pesa yangu itumike kwa njia ya ujinga hapa. Ili inakulwa na kila mtu, inagawa penye magari, inagawa juu ya gari kila mahali. Tukienda pesa inagawa kila mahali juu ya gari. Sitakubali. Nikiongea mambo ya ODM, saa hii Mudavadi ameshinda kwa koti kila siku. Chama yake ya ND, ya nini, NC, NCA alinyang'anywa, ANC alinyang'anywa, Ruto akaweka kwa UDA. Saa hii anashinda kotini, hana chama. Hii ODM Ruto ameamua kuchukua. Tunawaambia Ruto achukue ODM saa hii tu, ndio nyinyi pia mkuje mshinde kotini mkitafuta chama yenu vile imepotea. Na naambia Ruto saa hii mambo ya zoning, Ruto usikubali, peleka watu wa UDA.
Nyanza wote wasimame huko ndio wajue hawana chama. Ruto wa control vile unataka, lakini mimi sitakubali uni control. Hii chama ya ODM inaisha, na waambie saa hii chama ya ODM inaisha, mnabaki bila chama. Ndio lazima tusimame na Sifuna na Babu ili tutengeneze hii Kenya, tupate haki yetu, tuone mahali pesa yetu ambayo inatoshwa mahali inaenda. Hatutakubali kukaa kwa serikali ambayo inapora pesa ya wananchi kwa njia mbaya, njia ya ujinga ambayo watu wanaumia kila mahali. Ukienda huko Mandera unapata governors wanapewa pesa but hawawezi fanyia wananchi kazi. Pesa zao zote wanakuja wanajenga nazo manyumba zingine hapa kubwa kubwa, na watu wamebaki kwa ground wanaumia. Hatutakubali vitu kama hizo. So ODM tumekubali kama sisi Wajaluo iende na Ruto na iishe kabisa, ili tulinde sisi wananchi na ile roho tuko nayo hapa sasa hivi.